Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Lazima tukumbuke kwamba hatushindani juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Na silaha za vita vyetu si za kimwili, si silaha za kiasili, lakini ni silaha za kiroho, na sifa na ibada na shukrani na kutoa, na mambo hayo yote ni vita vya kiroho. Mtaupenda ujumbe wa usiku wa leo. Sina haja ya kushangaa ikiwa mtaupenda. Tayari ninajua kwamba mtaupenda, kwa sababu unaitwa Vita ni Vya Bwana. Mnaona, nimewaambia mtaupenda. Kila mtu anapenda ujumbe huo, Vita ni Vya Bwana. Lakini ningependa kusema mapema kwamba kusema vita ni vya Bwana, hiyo haimaanishi kwamba unajikalia tu na kutofanya chochote huku Mungu akifanya kila kitu. Unajua, Mungu anataka kuona unyenyekevu kabla hajajihusisha katika kusuluhisha matatizo yetu. Mungu huwasaidia wanyenyekevu na kuwapinga wenye kiburi. Huwasaidia wanyenyekevu, huwapinga wenye kiburi. Na mwenye kiburi ni mtu anayefikiria anaweza kufanya mambo peke yake, hamhitaji Mungu. Sasa jamani, hamjakosea. Sasa na wakati mwingine tunafikiria kwamba kwa sababu tumefanya jambo fulani likafaulu mara 200 hapo mbeleni, lakini sasa tunaamka kulifanya kwa mara ya 201 na sasa hatumhitaji Mungu wakati huu. Kwa sababu angalia jinsi tulivyozoea. Unajua, ningeweza kuogopa sana kupanda hapa madhabahuni na kujaribu kusema kitu kwa yeyote miongoni mwenu cha kuelewa, ikiwa singemtegemea Mungu kabisa nilipopanda hapa juu. Kumbuka ninachosema, wanyenyekevu hupata msaada. Mungu huwapinga wenye kiburi. Hebu niwaonyeshe katika Petero wa kwanza 5 ba ni sehemu ya mwisho ya maandiko. Inasema, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, vaeni aproni la utumishi, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi. Na huyo ni mtu anayefikiria mhitaji Mungu, na huwashinda, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo Mungu hupinga, huvuruga na kuzishinda juhudi zetu zote zinazofanyika kwa kiburi hadi tutakapojinyenyekeza, na kisha hapo ndipo atatusaidia. Mungu, sina uwezo wa kufanya jambo hili. Siwezi kujua cha kufanya hata ikiwa nimejaribu. Lakini macho yangu yanakutazama wewe. Ninajua unaweza kufanya kile nisichoweza kufanya. Na kuna baadhi yenu wanahitaji kusikia hayo usiku wa leo. Unahitaji kujua kwamba kwa sababu hujaweza kukifanya, hiyo kwa hakika haimaanishi kwamba Mungu hawezi kukifanya, na amekuwa akikusubiri ulitambue hilo. Huenda baadhi yenu kwa kiasi fulani wamepoteza matumaini kwa sababu shughuli yako haijafaulu. Oh, tunaomba maombi haya. Ewe Mungu, nimejaribu kila kitu, lakini sijui unataka nifanye nini. Hiyo ndiyo maana yake. Kila kitu ulichojaribu hakifaulu, kwa hiyo pengine hataki ufanye kitu chochote kwa dakika chache hivi. Yesu alisema, pasipo na mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Na akasema tawi lililovunjika hunyauka na halina nguvu ya uzima. Mfano mzuri sana wa mafundisho ya uchungaji. Wakati mwingine hususan ikiwa unafundisha mfululizo wa kuleta kichaka kidogo na kukata tawi na kuliweka hapa juu na kisha kuwaomba watazame jinsi linavyokufa zaidi na zaidi. Tawi lililoachana na mzabibu. Tunazungumzia tu juu ya sisi wenyewe kuwa mbali na Yesu. Yaani mfululizo ungechukua siku chache tu, na maanisha ninaweza kufunza kama sehemu yenye sehemu 3 au 4 hivi. Yaani kufikia siku ya mwisho hiki kitu kitakuwa kimejikunja na kunyauka na hakina uhai ndani yake. Ni mfano mzuri sana. Si ajabu Yesu alisema tawi lililovunjika Hunyauka na kufa. Na unaona, hayo ndiyo yanayotokea kwetu. Hebu niwaambie kitu. Mnamhitaji Mungu zaidi ya kile mnachohitaji awafanyie. Usianze wakati wako wa kuwa na Mungu kwa kumuomba vitu. Anza kwa kutoa shukurani. Fikiria juu ya wale watu ambao Mungu ameweka katika maisha yako ambao ni baraka kwako. Usianze kwa kumwambia kila kitu kinachoumiza. Mshukuru kwa kile ulicho nacho na ambacho bado kinafanya kazi. Amen. Sina budi kufanya hivyo wakati mwingine. Ndio, tunaweza wakati wote kupata kitu ambacho kinauma au kinatutatiza. Lakini mshukuru Mungu kwamba kuna mengi yaliyofaulu kuliko yale yasiyofaulu. Katika kifungu cha 12, Yehoshafati alijiweka yeye mwenyewe na Yuda yote kwenye nafasi ya kupokea muujiza. Inatuchukua wengi wetu miaka 12 na bado tuko umbali wa mamilioni ya kilomita. Mambo ya Nyakati 2:20-13, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao, na wakangojea. Sasa hebu niambie kitu juu ya kungojea ambako huenda mnakujua ama hamkujui. Wakati wote nilikuwa naelewa vibaya dhana ya kungojea. Nilidhani kwamba kusubiri ni kama vile, yani ni kitu cha kuchosha zaidi. Na kwa hiyo Ibilisi aliponong'oneza masikioni mwangu na kusema, sasa utafanya nini? Basi wakati wote ningezua kitu. Hamjui adui hutuma pepo mdogo kukaa begani mwako kila siku. Anakunong'onezea masikioni mwako kutwa nzima. Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Ndio, utafanya nini? Na baada ya muda mfupi unaanza kuhisi kana kwamba unahitaji kuzua kitu au utaonekana bwege. Hivi majuzi nilikuwa na matatizo ya kiafya na daktari aliniambia kwamba nilikuwa nimefanya kazi sana kwa muda mrefu na akanipa kitu fulani, alitaka nipumzike kwa muda mrefu kiasi. Na wazo la kwanza, hili ndilo wazo kwanza lililonijia. Je, mtu hufanya nini anapopumzika? Na bado ningekuwa na muda mgumu wa mapumziko hayo. Ni kama utafanya nini wakati unapumzika? Hivyo ndivyo nilivyoandika vitabu 116. Mtu apumziki sana vile. Lakini angalia, neno kungojea halimaanishi kujikalia na kutofanya chochote na kusubiri muujiza. Huna shughuli ya kufanya kimwili, lakini una kazi nyingi kiroho. Unatumaini, unaamini, unasifu. Neno kungojea linamaanisha kutarajia, kutazama na kuwa na shauku ya Mungu. Hiyo ndiyo maana ya neno hilo. Mnaelewa? Kutarajia, kutazama na kuwa na shauku na Mungu. Katika Isaya 40:31, maandiko ambayo sote tunayapenda, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Basi kumngojea Mungu hutupatia nguvu tunayohitaji kufanya chochote kile ambacho Mungu atatuambia tufanye. Ndiyo maana mara nyingi unapomwendea Mungu na tatizo, hakupi kitu hicho saa hiyo hiyo, kwa sababu unahitaji muda wa kuwa kwenye uwepo wake na kuzama katika uwepo wake na kupokea nguvu na hekima ambayo utaihitaji ili uweze kufanya chochote kile atakachokuonyesha ufanye. Lakini hiyo inamaanisha haungojei tu pasipo kufanya chochote. Unasema, Mungu, ninakutarajia uongee, ninakutarajia uje, ninakutafuta, nina shauku nawe. Unajua, kama ningekwambia kwamba nitakuja nyumbani kwako kesho baada ya kumaliza mkutano hapa kwa chakula cha jioni saa 11, je, ungekubali nije? Sawa, sitakuja, lakini tunafanya mchezo tu kwa sababu lazima niende nyumbani. Lakini ikiwa kama vile mnavyonijua, ambapo hatuna uhusiano wa ndani, unajua umenitazama kwenye TV au popote pale, yani yamkini unamjua Mungu zaidi jinsi unavyonijua mimi. Na kwa hiyo lakini saa 11 ikifika utakuwa unaangalia, mnasema, wanangu, msiharibu vitu, Joyce anaweza kufika hapo wakati wowote. Unaona, utakuwa unatazama na utakuwa na furaha na utakuwa unangojea Na hiyo ndiyo maana ya kumtafuta Mungu. Tunatarajia. Unajua neno matumaini, ninapenda neno matumaini. Niliandika kitabu kizima kiitwacho Kuwa na Matumaini, ninakiita kitabu cha furaha. Na kuwa na matumaini maana yake ni kutarajia kwamba wakati wowote kitu kizuri sana kitatokea maishani mwako. Si matumaini ya kipuzi kama vile ulimwengu unavyotumaini. Natumai kitu fulani kitatokea. Si hivyo. Kwa hiyo Mambo ya Nyakati 2:20, Mambo ya Nyakati 20:13, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Hakuna kitu kinachodhihirisha ubaya wetu kama kungojea kwa muda mrefu. Mchungaji alisema, hebu rudia tena. Maana yake, yani ikiwa unataka kujua kile haswa kilicho ndani yako, basi fanya shughuli fulani na Mungu na kisha akwambie ungojee kwa takriban miezi 6 kupokea jibu, au ufike mahali pa kuhisi yuko mbali wa mamilioni ya kilomita na husikii kutoka kwa Mungu tena. Hata hivyo, hebu niwaambie jambo moja. Kadri unavyoenenda na Mungu kwa muda mrefu, ndivyo unavyoweza kuwa na hisia kidogo. Hamkuelewa, baadhi yenu hamjaelewa. Mmeelewa kweli? Kwa maneno mengine, kadri unavyoenenda na Mungu kwa muda mrefu ndivyo atakavyokutarajia zaidi uenende kwa imani, na si kwa ishara na miujiza na uthibitisho na maajabu. Najua ikiwa Mungu atakwambia utie dola 1000 katika kapu la sadaka kesho, huna haja ya kuthibitishiwa hilo mara tatu. Nitakupa dola hizo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo. Nakumbuka zamani nilipokuwa, yani nilikuwa limbukeni kabisa katika mambo haya yote kama miaka 40 iliyopita. Nilihisi kana kwamba Mungu alitaka nimpe msichana fulani dola 10. Na nikawa najiuliza, sasa Mungu, ikiwa kweli unataka ni yani Mungu, kama kweli ni wewe, ikiwa kweli unataka nifanye hivyo, kwa sababu nilikuwa ninatumai si yeye, kwa sababu nilitaka haswa kubaki na dola zangu 10. Na nilikuwa najifunza tu kusikia kutoka kwa Mungu, na nikamsikia akiongea moyoni mwangu na kusema, unajua Joyce, hata kama si mimi ninayekwambia, sitakukasirikia ikiwa utambariki mtu. Kwa hiyo unaona, huna haja ya kuthibitishwa ndipo umfanyie mtu kitu kizuri. Huna haja ya kuthibitishwa ndipo umfanyie mtu mazuri. Unapokuwa unatarajia kusikia kutoka kwa Mungu, wakati wote usitazamie mlipuko mkubwa wa kiroho. Haya, safi. Sasa naturudi nyuma. Hakuna kitu kinachozuia ubaya wetu kama kusubiri kwa muda mrefu. Sawa. Sasa tutakwenda kuzungumzia sehemu ile mnayoipenda nyote. Mambo ya Nyakati 2:20, 14, 15. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeieli, mwana wa Matania, Mlawi wa wana wa Asafu. Nashangaa ikiwa watu hawa wangekuwa hapa leo kama wangeona vigumu kuyatamka majina yetu. Unajua, huyu Mike hapa ana ujuzi zaidi katika mambo haya kuliko mimi. Na kwa hiyo nitamwomba atamke majina, na kisha hata hivyo nitasahau mara tu nitakapopanda hapa madhabahuni. Sawa. Alisema, sikiliza kwa makini ninyi watu wote wa Yuda na nanyi mkao Yerusalemu na mfalme Yehoshafati. Bwana asema hivi kwenu. Kwanza kabisa ni vyema kwamba Yehoshafati alikuwa mnyenyekevu kiasi cha kumsikiliza nabii. Mungu hakumpa neno moja kwa moja, alimpa mtu mwingine ampe. Msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni vya Mungu. Sasa unaweza kupiga makofi na kupiga kelele. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Vizuri. Je, unajipanga vipi? Unajua, Si kuelewa juu ya jambo hilo, lakini ukiendelea kusoma kinakuwa wazi kabisa. Kesho shukeni juu yao. Kwa hiyo tunaona wazi hapa aliwapa kitu cha kufanya, lakini ilikuwa ni baada ya kungojea, na haikutokea hadi pale aliponena nao. Tazameni, wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Haya, kwa hiyo nitateremka chini nisimame na kuwatazama watu hawa wote, na sitapigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Sasa walihitaji imani kiasi kwa safari hii, si hata nyinyi mngesema hivyo? Nataka muangalie kile kitakachofanyika. Angalia, walikuwa wanamjua Mungu, walijua wamejipanga kivipi. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:18 na 19. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Kwa hiyo lazima tupate taswira hii. Mike, unaweza kupanda hapa juu uwe Yehoshafati. Nitawatumia vijana wasujudie. Kwa hiyo sasa hapa tuna Yehoshafati mdosi mwenyewe, anainama huku uso wake ukitazama chini. Sawa. Kwa hivyo huo ndio mkao wa vita. Huo ndio mkao wake wa vita. Sawa. Na kisha kuna kila aina ya watu wanaotembea huku na huku wakimwabudu Mungu. Na inasema, na Walawi na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Kwa hiyo baadhi yao walipaza sauti sana juu ya sifa zao. Je, unaweza kupaza sauti juu ya sifa zako? Rafiki yangu mmoja bado ananifanyia kazi, alifanya kazi hapa kwa muda mrefu kama mimi. Wakati wote alikuwa na woga mwingi sana katika maisha yake. Na siku moja alikuwa amechoshwa sana na hali hiyo. Alikuwa kwenye barabara kuu na akatoa kichwa chake nje kupitia dirishani na akapaza sauti kwa nguvu zake zote, Bwana asifiwe! Na akasema aliwekwa huru kutokana na woga na hakuwa na tatizo hilo tena baada ya hapo. Angalia, Yehoshafati ndio amekuwa katika hali hiyo kwa muda. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo hapa tunamuona Yehoshafati amesujudia. Una watu wanaosifu kwa kelele, una watu wanaabudu, na kisha una hawa waimbaji sijui ni wangapi, na wanatembea hapa na pale wakisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mtu anaweza kufikiria tukio hili, na ninadhani maadui wanatazama huku Lazima tukumbuke kwamba hatushindani juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Na silaha za vita vyetu si za kimwili, si silaha za kiasili, lakini ni silaha za kiroho, na sifa na ibada na shukrani na kutoa, na mambo hayo yote ni vita vya kiroho. Na hapa ndipo kwenye sehemu nzuri sana. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya Waamoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja kushambulia Yuda, nao wakapigwa wakashindwa. Sasa Biblia Classic Amplified ambayo wameitoa tena kama Biblia ya Amplified, lakini awali ilikuwa inasema wale maadui walijichinja wenyewe. Kwa maneno mengine, walichanganyikiwa sana juu ya, hebu fikiria Ibilisi ni Yehoshafati, unaweza kusimama. Yamkini alikuwa amechubuka kipaji chake cha uso.
Yaani, hebu fikiria. Yaani adui kukurushia mishale mikali. Na kile anachoweza kukufanya utende ni kuimba na kuabudu na kusifu na kumwambia Mungu jinsi alivyo mkuu na jinsi alivyo mwenye enzi, na pengine kutoa sadaka kubwa ya ziada katika hali hiyo. Na mnajua nini? Unapofanya hivyo, Mungu atakuonyesha ikiwa kuna kitu anachotaka kufanya. Na ikiwa hakuna kitu ambacho Mungu anataka kukuonyesha, basi kuwa mwerevu kiasi cha kusubiri hadi atakapofanya hivyo. Katika maisha yangu nimetambua kwamba nitawaambia ninaamini haya kwa moyo wangu wote. Ninaamini kwamba kutoa, kuwapenda watu kupitia kukimu mahitaji walio nayo na kutoa, hususan unapokuwa na matatizo wewe mwenyewe, nadhani ndiyo hali ya juu zaidi ya vita vya kiroho unavyoweza kuvipiga. Ninaamini kila tendo la upendo husaidia kuleta uponyaji mwilini mwako. Nafikiri kila tendo la ubinafsi na chuki na uchoyo huondoa nguvu zetu na huondoa uponyaji na nguvu zetu. Jambo zuri unaloweza kufanya ni kuwatendea watu mazuri. Mmenisikia? Jambo zuri unaloweza kufanya ni kuwatendea watu mazuri. Na nitazungumzia hili zaidi kesho, lakini ikiwa hutakuja hapa kesho, hebu nikwambie kitu. Ikiwa unahitaji muujiza na una hali ya kutosamehe moyoni mwako, basi unafuata njia isiyokuwa sahihi. Amen. Je, unajua ni watu wangapi wenye hasira wako kanisani? Inahuzunisha. Na wengi wao wanamkasirikia mtu aliyeandamana naye. Na hiyo ni vibaya sana tunapofanya hivyo. Ninajua kwa sababu nilikuwa nikienda kanisani na kumkasirikia Dave. Foka na ulalamike utakavyo, lakini mara tu tunapomwona mhudumu wa maegesho ya magari tunasema, "Oh, Bwana asifiwe." Na unajua sote tunapata utukufu kwa Mungu. Wow, wow, wow. Nadhani Mungu anaangalia na kusema, kweli nitakuvumilia hadi lini? Namaanisha ningeimba nyimbo na kupiga makofi na kurukaruka kanisani na kusema Bwana asifiwe mpaka huko nje ya kanisa na kuingia ndani ya gari langu na kugombana na Dave hadi nyumbani. Mpo wangapi miongoni mwenu mnaelewa haswa kile ninachosema? Sawa. Au unamsengenya mchungaji na mkewe wakati wa chakula cha mchana. Unakula sandwich na unamla mchungaji na mkewe. Lakini unapopata habari mbaya kutoka kwa daktari, bwana we, jambo la kwanza unalotaka kufanya ni kwenda kumuita mchungaji akuombee na kuwekea mikono. Jamani, kuna mtu anasikiliza vizuri jioni ya leo? Mungu ana mengi anayotaka kufanya kupitia kwetu na kwa ajili yetu. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haya mambo mengine yote utazidishiwa. Amen? Sawa. Kuna ahadi kubwa katika Biblia kwamba tukiutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kuliko kila kitu kingine, atatupatia kila kitu tunachohitaji katika kila eneo la maisha yetu. Vita vyovyote vinavyokukabili, Mungu atakusaidia kupiga vita hivyo leo. Unajua, kwa kweli umeshinda tayari. Unatakiwa tu kusimama imara na kutumia ushindi ambao tayari Yesu ametupatia alipokufa msalabani. Nataka uishi na matarajio makubwa ya mambo mazuri kufanyika maishani mwako.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.